Asanteni sana kwa majina, naitwa Boni. Mimi ndio spika wa Bunge la Mwananchi Jeevanjee. Na kuna maneno nataka kuguzia yenye inahusia hii nchi. Kuna maneno haiendelei vizuri. Tunaona empowerment mingi sana hapa State House. Ya kana kwamba ni kama drama festival watoto wanaitwa pale. Watu wanapewa soda na mkate na 2,000 wakaenda sijui watu wangapi. Nduthi moja mnapewa watu 10. Hamna fair. Sasa hata kwa hiyo barabara nasikia watu walikuwa wanapigana mangumi. Tafadhali serikali, be creative enough. We want jobs. Sisi tunataka agriculture, Ministry of Agriculture invest kwa agriculture. Agriculture inaweza ajiri watu wengi sana. Hii kiwanja watu sasa wanafaa kuwa wanalimia serikali. Hii maana tuna import mchele, watu wa Mwea Tebere na wako na mchele, hatungekuwa tunafanya hivyo. We should be feeding East and Central Africa. Sisi ndio tunajitanga boma kuu hii katika maziwa makuu, East and Central Africa. So tunafaa tu set pace. Sasa hatufai kuwa tunarudia nyuma, hatutajikompea na Burundi. Ukiteta unaambiwa hapana, unajua Burundi akikuja hapa auza kahawa kwa sawa. No, we are better than that. Ligi yetu ni South Africa, Morocco na juzi tuliwapiga kwa CHAN. Na mimi hapa acha niguzie hapa kwa Morocco. Yes, kuna mambo mbaya sana. We don't have a clear structure of football yenye inaweza motivate vijana. Kijana kama ule ako nyuma yangu alivunjika akicheza mpira, lakini hiyo structure hakuna. So Rais mtukufu Ruto ameleta kitu inaitwa encouragement. Nafurahia sana hiyo, ni sawa, sababu kwanza tuanzie hapa chini, mambaya iko, lakini tuanzie chini. Ana encourage hiyo milioni 2.5 na nyumba inafanya vizuri sana, na hiyo tunamumulika, asikuwa ni kipindi kama watu watapewa nyumba hiyo, tunaandamana. Mimi napeleka bunge mzima kwa hizo affordable housing, nauliza mchezaji, wewe ulikuwa namba ngapi? Nilikuwa namba 9, ingia kwa nyumba hiyo. Hiyo si maneno anasemanga hii ati nimetenga hiyo, tunaangalia sababu Zambia tunaona hiyo tunawalima baya sana. So hapo players mko na nyumba na mko na 2.5 hiyo muangalie. Mtu nataka kumulika ni mtu anavaa nyororo za pesa mingi na vitu fake. Huyo anaitwa Mkamba hapa anaitwa Sonko. Sonko kama ni kipindi unacheza na Kenya, my friend. We know the president has the capacity to get 600 million wakiwin. Sasa nasikia umeanza kuharahara kwa hiyo nyumba. Ulisema uko na milioni 400. Unazidikisha rais. Sonko, acha kuleta mchezo. Waomba Mungu wako hii Harambee Stars ifike finals. Juu ukikosa hiyo pesa, hizo god zako fake fake, mimi naleta bunge mzima. And I want to challenge Sonko. Do you have even the 400 million you are claiming to have? Wewe unajua milioni 400 ni nini? Ama Sonko unaonanga kila kitu ni mchezo? Hii upuzi yako ya kuvaa nyororo nyororo na uko miaka 60, hizo watu tutauza tupeane hiyo wachezaji. We cannot be taking comedians as politicians ati wanatuahidi kitu na ni mchezo. Hizo milioni 400 Sonko ulisema hatutapeana, wacha hii kikombe tuchukue, zikose. Wewe uhame. Uhame. Hizo 400 million. Wewe Sonko ulikuwa unaona kama ni mchezo. Naye Mungu ni nani? Vijana wanalima timu kulima, baada nyingine. Morocco tumeipiga. So wewe saa hii unafaa kuwa unatafuta. Hata kujua kama utauza uuze mpaka mwili yako, hata kujua uuze mpaka figo. Milioni 400 Harambee Stars tunaitaka. Usione kama mchezo. Ndio maana siku ingine ukifungua mdomo wako pa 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 bila upuzi, Boni anakuambia tunakumulika na wananchi wako na wewe bumper to bumper. First of all, tuonyeshe hata bank statement ya milioni 200. Because I doubt you have that kind of money. That's serious money. 400 million. Kwanza ni biashara gani ya Sonko mnajua? Unajua hii nchi iko na upuzi mingi sana. Nani anajua biashara ya Sonko hapa? Ati sasa anaweza kutoa hiyo pesa ati apeane. Bas, wewe ukiwa na 10,000 unaweza peana 9,000. That means you Sonko is a billionaire. Sonko a billionaire ama ni mchezo? So Sonko, we are taking your word serious. Wewe ulikuwa unafanya content. Wewe si Karen Nyamu ama Nuru Okanga. Uliambilia vijana milioni 400. Sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee tuko na wewe. Milioni ni 400. 400 million. Ndio ujue haunanga pesa. Me I doubt. Mi utahama. Mi utahama Sonko. Watu wako na milioni 400 my friend. Hawezi kuwa wanakimbia kimbia hapa unafanyanga. Ukikula mogoka. Tunakulanga mera kwa ile baa yako moja sijui kani yako. So mimi kama speaker Bunge la Mwananchi, I want to challenge Mike Sonko. If you are serious, you have the money you claim. Please show us the deposit. Tuone milioni 200 kwanza. Juu tuko na wasiwasi. Tuko na wasiwasi utaharibu hii mchuzi. Mike Sonko ndio namulika sana. Tafadhali vijana, naombea kila laheri, tupige hawa watu na after Piga tumii hii kitu. We sit down with the Ministry of Sports. Structures. Hii maneno ya handout pia hatutaki. Hii nchi imekuwa handout too much. Kuanzia division 1, division 2 ikiwa structures. Kijana anatoka chini akijua anaelekea wapi. Sawa sawa. Na tujitokeze kwa wingi tu support Harambee Stars sababu hii pesa nataka vijana wachukue. Hata kama si mimi napata, kijana mwenzangu akipata nafurahianga sana. So Sonko, jitayarishe, uuze mpaka hizo gold, uuze mpaka hizo Gucci zako fake, sababu hata you don't yote tunataka. Na mimi napeleka bunge yote kwa hiyo maandamano kama hutapata hiyo pesa. Asanteni sana. That is very serious. Mimi hapo niko na chance sababu saa ingine hii wa Kenya unaona hii raia. Hii raia ni nywele ngumu, kichwa ngumu, akili ngumu. Kufuata oda ni ngumu. Sasa unajua tumezoea hii ati ya hii dabi Ingwe na Gor Mahia. Unafikiria unaingia mpaka ati na chuma. My friend, hiyo hapana. Hii ni international standards. We must behave accordingly. Tufuate sheria. Mtu akipewa yellow card amepewa. Kuna structures. Kenya we must tuheshimu structures. Mimi sasa kuona mahali tunafungiwa mpaka kuattend. And they have the right to do so. Hii maneno mtu ati anaweka sufuria kwa kichwa, ati anataka kuingia ati kuona game international. Hiyo upuzi muache huko huko mkiona sijui hizi ligi zenu za upuzi zenye hazina structures. Now this is international. Mtu unaekelea sufuria kwa kichwa, mwingine sijui ati ako na nyundo. That is a weapon. To behave, let's be civilized. So me na support hiyo CHAN to regulate na weke structures na sisi tufuate sheria. Firimbi hiyo inaruhusiwa, tunaingia nayo, lakini sufuria, mtu anawekea sufuria anatoka Kawangware mguu atunaenda hiyo si game ya huko Mumias, hiyo ni international standards and you must shape up as Kenyans. So mimi tafadhali tukuwe na nidhamu, we have decorum, tujue mgeni akiwa you must behave. Asanteni sana.